Jana niliona watu walikuwa na posti kuhusiana na gari mpya ya Mbosso ya Ford Everest ambayo alinunua na wanasema ni 0 kilomita. Na ukirudi nyuma wiki kadhaa tulimuona Mbosso amempa msaidizi wake Farid, si niseme msaidizi wake, mtu wake wa karibu Farid gari, amemnunulia gari. I don't remember ilikuwa ni gari gani, si Subaru, si Forester, si gari gani.
Hii ni zawadi yangu mimi kwako kwenye siku yako hii ya kuzaliwa. Inaweza isiwe kubwa sana, lakini ipokee kwanza hii ndogo. Mungu atatujalia vikubwa siku za usoni.
Nimeona watu wanajaribu kuzungumza nao, Mbosso anaanza kunufaika na mafao yake baada ya kutoka WCB. Wengine wanasema Mbosso anufaika na EP. Of course lazima hivi vitu tuvione. Niliona watu wanatengeneza mijadala kwamba baada ya kutoka WCB ndio wameanza kufanikiwa. No. Kila kitu anapanga Mungu. Mimi naamini kila kitu kina muda wake. Tusianze kutengeneza kama tunatengeneza chuki kwa wasanii wetu. Mbosso anafanikiwa kwa sababu ya kujituma kwake. Amefanya shows nyingi sana. Of course yuko free artist. Na mimi naamini kabisa sio kwamba hana bills anazolipa, ana bills analipa, maisha mengine yanaendelea. Of course ni mafanikio haya ambayo anayapata, amepata kupitia EP ya Room Number 3, lakini amefanya kazi ambayo mimi naamini imemlipa. Harmonize alianza kuwa na maisha mazuri since yuko WCB. Rayvanny alianza kuwa na maisha mazuri tangu yuko WCB. So issue ya Mbosso kufanikiwa wala tusiingize baada ya kutoka WCB. Kule alikuwa ananyonywa, kule alikuwa anafanya nini. Kila kitu tunachokiona kwenye haya maisha kinakuja kwa makusudi. Sisi tumpongeze Mbosso kwa kuona matunda yake, na sisi tunapenda kuona wasanii wetu wanafanikiwa bila kumuonyesha mtu fulani ni mbaya. Na kiukweli nichukue fursa hii kumpongeza Mbosso namna anavyojali watu wake, kamzawadia Farid gari na leo kanunua gari yake. Of course ni matunda na ndio inavyotakiwa kwenye maisha. Kama unafanikiwa kwenye maisha, hakikisha na timu yako inafanikiwa, usifanikiwe peke yako. Kama unatoboa, watu wako wa karibu pia wanufaike na wewe. Hicho ndio kitu ambacho nitaka kuzungumza kuhusu.